Taifa lipo kwenye majonzi, nchi ina huzuni, Kariakoo inalia, Dar es Salaam inalia, Tanzania inalia, Afrika Mashariki inalia. Huu ni wakati ambao unahitaji kila mmoja wetu kwa namna moja au nyingine kusimama pamoja, kusaidia, kuomba na kuwapa faraja na matumaini wale ambao bado wapo kwenye hali ambayo kila mmoja wetu anaifahamu. Nimeshindwa hata nini cha kuandika kwa kweli. Kila nikifikiria binadamu wenzetu, ndugu zetu waliaga asubuhi kutoka kutafutia riziki watoto wao na familia zao, lakini imagine wamekwama, hawakulijua kama litakuwa hivi. Laiti wangelijua basi wasingetoka. Huu sio wakati wa kutumia mitandao ya kijamii kwa kama platform za kujitafutia umaarufu, kujitafutia viewers, followers. This is the time ambayo we need to come together as a nation, as human beings, and most importantly as wananchi, kwa sababu leo hii hakuna anayejua kesho yake. Kila mmoja anatembea pua kazi zimeangalia chini, kwa maana ya kwamba unainusa kaburi, udongo unakuita. Tuwe wema wakati wote, tutende mema, tusimdharau tusiyemjua, wala tusimbeze mtu kwa mtazamo unaomuona. Unaweza ukamdharau ukamwona wa kawaida, lakini ukaja ukahitaji msaada wake. Inaweza ikawa hana hela, hana thamani, lakini ukawa kwenye shida ambayo hela haihitajiki. Tujifunze mara nyingi kuwa watu wa kutumia maneno mawili: pole na tafadhali na samahani ikiwezekana. Tumeumbwa kusahau sana, lakini laiti kama tungeitafasiri dunia kwa mtazamo ulivyo, basi tusingekuwa tunashindania mambo ambayo hayana maana yoyote. Niwasihi ndugu zangu, tumrudie Mungu wetu. Kila sekunde unayoipata unapokumbuka Mwenyezi Mungu, omba sana na zaidi omba msamaha. Tuna madhambi mengi tunayotenda, kujua na kutojua. Haya yote ni yetu sisi wote, lakini mbora kati ya sisi ni yule ambaye atapata wasaa japo kwa sekunde moja na kujiuliza swali, ni kitu gani leo nimewafanyia wengine? Ukiweza kufanyia wengine mema, hata Mungu anaweza kumfanyia mengine, unaweza kumfanyia mema. Lakini ikiwa huna uthubutu wa kutendea wengine mazuri, hata Mungu huwezi kumtambua. Poleni ndugu zetu wa Kariakoo, poleni Dar es Salaam, pole Tanzania. Huu ni wetu wote, hili ni letu sote. Tuzidi kuombea ndugu zetu ambao bado wanaendelea kupata msaada. Pia tuchukue fursa hii vile vile kuwashukuru, kwanza kushukuru serikali kwa jitihada ambazo imeonyesha, wananchi wa kawaida wa hali ya chini kabisa, bila kujali tabaka, bila kujali kabila, rangi wala dini, sote kwa pamoja kwa njia moja au nyingine tumeshiriki kutafuta suluhu la kutatua na kuokoa maisha ya ndugu zetu. Ambao kweli kama hatukuwahi kujifunza, basi hili la Kariakoo liwe ni funzo kwetu sote kwamba tupendane, tuishi kwa undugu, tuishi kwa kuthaminiana na tuishi kwa kuamini ya kwamba kila unayemuona sio adui. Leo hii unaweza kumuona mtu kwa mtazamo wake, mavazi yake, ukamuona kama jambazi, kama kibaka, lakini hujui siku inayofuata akawa yeye ndiye atakaye kuokota na kupeleka sehemu husika. Inahuzunisha sana.